Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi ndugu zangu wapendwa, na wakaribisheni sana katika siku ya leo, na wakaribisheni sana katika kipindi hiki cha somo letu ambalo linasema Ufunuo wa Uungu Leo. Masomo haya yanayotolewa katika kanisa la saa 11. Ufunuo wa Uungu Leo ndilo somo ambalo tunaendelea nalo, na somo hili litakuwa ni endelevu, na leo tumefika sehemu ya 13 ya somo letu. Leo tuko sehemu ya 13 ya somo letu. Leo tuko sehemu ya 13 ya somo letu, na katika sehemu ya leo ya 13 ya somo letu tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema sehemu moja ya Roho wa milele kujishusha. Sehemu moja ya Roho wa milele kujishusha. Sehemu moja ya Roho wa milele kujishusha. Sehemu moja ya Roho moja wa milele kujishusha. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tuweze kupiga magoti tuombe, kisha tuweze kuingia kukitazama kipengele hicho. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu mwema, asante kwa wema na ukarimu wako wote. Asante kwa upendo na kwa nafasi uliotupatia tena ya kuja kuendelea kujifunza neno lako. Tunakusii endelea kujifunza, endelea kutufunza ili tuweze kulielewa neno lako kikamilifu. Tunaomba haya machache tukiamini mimi na mtazamaji wote utakwenda kutusaidia, na kwa Roho wako utakwenda kufanya kazi ndani yetu. Tunaomba kupitia jina lililotukuka la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi rafiki yangu niweze kukuomba. Basi rafiki yangu niweze kukuomba tuendelee kuhusika katika somo letu, somo ambalo litakuwa linasema Ufunuo wa Uungu Leo, somo ambalo linasema Ufunuo wa Uungu Leo. Na katika siku ya leo tuko sehemu ya 13 ya somo letu. Tuko sehemu ya 13 ya somo letu. Sehemu ya 13 ya somo letu.
Na sehemu ya leo, katika siku ya leo tutakwenda kujifunza sehemu moja ya Roho wa milele kujishusha. Sehemu moja ya Roho mmoja wa milele kujishusha. Tumekuwa tukijifunza katika masomo yetu kwamba kuna Roho mmoja wa milele. Kuna Roho mmoja wa milele. Na Roho huyo mmoja wa milele alijigawanya mara mbili. Roho mmoja wa milele alijigawanya mara mbili kama ifuatavyo. Kama huwezi kuelewa kuhusu kujigawanya mara mbili, kujigawanya mara mbili ni kama karatasi hii unaiona sasa ni moja, kisha sasa unaona kwamba karatasi hii naweza kuigawanya mara mbili. Naweza karatasi hii kuigawanya mara mbili kama ifuatavyo. Ndiyo unaona kwamba hapa ziko karatasi mbili, lakini hapa mwanzo karatasi hii hizi mbili ni sehemu ya karatasi moja. Ni sehemu ya karatasi moja ambayo imejigawa mara mbili. Kwa hiyo Baba na Mwana, Baba Roho mmoja wa milele alijinakilisha. Sehemu moja ndiyo tunairejelea kama Mungu Baba, na sehemu nyingine ndiyo tunairejelea kama Kristo. Na hapo hakuna nafsi yoyote iliyo na mwanzo, kwa sababu Roho mmoja wa milele amekuwepo siku za milele. Roho mmoja wa milele hana mwanzo, na Roho yule yule mmoja wa milele ndiye Kristo, na Roho huyo huyo mmoja wa milele ndiye anarejelewa kama Mungu Baba. Kwa maana hiyo Mungu Baba hana mwanzo na Kristo naye hana mwanzo. Jambo hilo tumejifunza katika sehemu zilizotangulia za somo letu. Kama haukuzipata, niombe uweze kuzirejelea hizo sehemu. Siku ya leo, jambo ambalo hapa tutaweza kuliangalia ni hoja hii kwamba sehemu moja sasa ya Roho mmoja wa milele, sehemu moja ya Roho mmoja wa milele ilijishusha. Sehemu moja ya Roho mmoja wa milele ilijishusha, na sehemu hiyo iliyojishusha ni Kristo. Kristo kama sehemu moja ya Roho wa milele ilijishusha. Kristo aliweza kujishusha. Kwa hiyo tumejifunza kuwa kuna Roho mmoja wa milele kwa mujibu wa Waebrania 9:14. Roho mmoja wa milele ilijinakilisha, ilijigawa mara mbili. Sehemu moja ya Roho mmoja wa milele tunairejelea kama Mungu Baba, na sehemu ya pili ya Roho mmoja wa milele tunairejelea kama Kristo. Sasa Kristo amekuwa ni mtihani na amekuwa ni tatizo kwa viumbe tangu mbinguni katika kuielewa asili yake. Kujishusha kwa Kristo kumetafasiriwa vibaya na viumbe. Hata viumbe wameweza kusema Kristo wamejilinganisha naye, wamemuona kama ni mwenzao, na wengi wamemweza kumshusha Kristo na wakisema ni kama sisi tu. Na hili ndilo lilikuwa tatizo la Lucifer. Na sisi hapa tunatakiwa tuweze kuwa makini sana, hasa tunapomjifunza Kristo. Kwa hiyo Kristo ni sehemu ya Roho mmoja wa milele iliyojishusha. Sehemu ya Roho mmoja wa milele iliyojishusha, yaani sehemu ya pili ya Roho mmoja wa milele ambayo ni Kristo. Kristo amejishusha. Hebu sasa tuweze kwenda kutazama maandiko yafuatayo. Tuweze kwenda kutazama maandiko yafuatayo katika kitabu cha Yohana, Yohana Injili 1, tutaanza kusoma mstari wa kwanza hadi wa, tuanze kitabu kwanza cha Wafilipi. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5 mpaka wa 8. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5 hadi wa 8. Kitabu ni cha Wafilipi. Wafilipi 2 mstari wake wa 5 hadi wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu, kule kuwa sawa na Mungu, kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba. Maandiko hapa yanatuambia kwamba tuwe na nia hiyo hiyo ambayo nia hiyo ilikuwa pia ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa na namna ile ile ya Mungu. Kwa hiyo Kristo, maandiko yanaporejea nyuma huko nyuma, Kristo, maandiko yanataka tutambue kwamba alikuwa ana namna ile ile ya Mungu. Ila nini kikafanyika sasa kwa Kristo? Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hakuendelea kubaki katika namna ile ile. Maandiko yanasema kwamba bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Bali Kristo alijifanya kwamba hana utukufu na akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Sasa tukashuhudia Kristo, maandiko yanatuambia neno akafanyika Mungu, akafanyika mwili. Yaani Mungu akafanyika mwili. Kwa hiyo Kristo ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, bali alijifanya kwamba hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Sasa tunaona hapa wakati Kristo alipokuwa amelitwaa umbo la mwanadamu, wanadamu wengi walitatanika. Hata Wayahudi waliweza kutatanika wakimchukulia Kristo kama mwanadamu mwenzao. Na hili limekuwa ni tatizo la viumbe, hata wakaweza kujifananisha wao na yeye. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Kristo alikuwa ana namna ya Mungu, alikuwa ana hali na Mungu, alikuwa yuko sawa. Fungu la 6 katika Wafilipi hii 2 fungu la 6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo Kristo yuko sawa na Mungu katika hali zote. Kristo yuko sawa na Mungu katika hali zote, lakini alijishusha. Na tendo hili la Kristo kujishusha alikuanza hapa duniani. Tangu mbinguni Kristo alikuwa amejishusha. Na masomo haya tutaendelea kuyaangazia hapo mbele, kuona tendo hili la kujishusha kwa Kristo limeanza lini na lilifanyikaje. Kwa tangu mbinguni Kristo alianza kujishusha, na Lucifer aliweza kumuona Kristo ni kama mwenzake, lakini pasipo kutambua Kristo ndiye Mungu wake ambaye alimuumba. Ni Kristo ndiye aliyemuumba Lucifer. Maandiko yanatueleza. Hebu tuendelee kuona jambo hili kwa uthibitisho. Kitabu ni cha Yohana. Yohana Injili 1 mstari wake ni wa kwanza, twende mstari wake ni wa 3. Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vimefanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Maandiko yanasema vyote vilifanyika kupitia Kristo, akirejelewa kama neno, na pasipo Kristo hakuna chochote ambacho kimefanyika. Maandiko yanatuambia hapo mwanzo neno alikuwepo na alikuwa pamoja na Mungu, na yeye ana haki zote za kuitwa Mungu, na alikuwa yuko sawa na Mungu. Na maandiko yanatuambia kwamba pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Hata Lucifer asingeliweza kufanyika pasipo Yesu. Yaani ni Yesu ndiye aliyemfanya Lucifer. Lakini unaona, kwa sababu ya kujishusha kwake na kujinyenyekeza kwake, Lucifer akajifananisha na yeye. Na hata kwa sababu Kristo kwa kujishusha zaidi hata kuja kuwa mwanadamu, kutwaa mavumbi, wengi wameweza kujilinganisha na Kristo. Wengine wanasema Kristo ni mwanadamu tu, Kristo ni nabii.
Pasipokuweza kujijua Kristo amejishusha. Na hapa ndugu zangu, hapa ndipo kuna tatizo la viumbe kwa Kristo. Viumbe hatufahamu au viumbe wengi hawafahamu kwamba Kristo ni roho mmoja wa milele aliyejishusha, ni sehemu ya roho mmoja wa milele. Na hapa ndipo upo mtihani mkubwa ambapo unabidi ufundishwe kwa viumbe na viumbe tuweze kuielewa asili ya Kristo. Kwa hiyo maandiko yanasema kuhusu Kristo, vyote vimefanyika kwa huyo. Tuende katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Kitabu ni cha Wakolosai, Wakolosai 2 mstari wake ni wa 15 kwenda mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Wakolosai 1. Kitabu ni cha Wakolosai, Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 kwenda mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Katika yeye vitu vyote vimeumbwa, viwe vilivyo juu mbinguni au vilivyo chini ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake. Vitu vyote, maandiko yanasema viliumbwa kwa njia yake. Anasema kwamba na kwa ajili yake. Kwa hiyo mmiliki wa vitu vyote ni Kristo, na vitu vyote vimeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo vitu vyote viko kwa ajili ya Kristo, na vitu vyote vimeumbwa kwa ajili ya Kristo. Yaani mmiliki wa vitu vyote ni Kristo. Maandiko yanasema vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Anasema naye amekuwepo kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana katika yeye. Ndugu zangu, Kristo amekuwepo kabla ya vitu vyote na hana mwanzo, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii. Kristo hana mwanzo. Kristo hana mwanzo. Kwa hiyo tunaporudi katika kumwelewa Kristo katika zama za milele, katika kipindi cha umilele huko kusiko na mwanzo, Kristo ni roho mmoja wa milele, ni sehemu ya roho mmoja wa milele iliyojishusha. Kwa hiyo roho mmoja wa milele alijinakilisha, yani alijigawa mara mbili. Sehemu moja ya roho wa milele tunairejelea kama Mungu Baba, na sehemu nyingine ya roho wa milele tunairejelea kama Kristo. Sasa sehemu ile ambayo tunairejelea kama Kristo ilijishusha. Tunaona kwa nini ilijishusha, ni kwa sababu gani ilijishusha. Na baada ya kujishusha, hapa sasa likawepo tatizo. Wengi miongoni mwa viumbe walioumbwa na Mungu, ikiwemo Lucifer, wakaweza kujifananisha na sehemu hiyo ya roho moja ya milele, wao wakijifananisha na yenyewe. Na hata Yesu alipotoa binadamu, wengine waliweza kumuona kwamba yeye ni mwanadamu tu. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo, tena tatizo kubwa. Na ndugu yangu, hili ndilo tatizo linalo ambalo lilileta shida, na hili ndilo tatizo ambalo lilileta uasi. Asili ya Kristo. Asili ya Kristo. Ukisoma hapa katika nukuu moja, ngoja nikusomee hapa tatizo la viumbe katika nukuu moja hapa nikusomee. Nukuu hii inatoka kutoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 129 aya ya 3. Kurasa hiyo niliyoitoa ni ya Kiingereza. Tumaini la Vizazi Vyote 129 aya ya 3. Anasema kwamba ilikuwa ni kujipandisha Juu ya Kristo ndipo shetani alitenda dhambi. Ilikuwa yani Kristo, yani Lucifer alitenda dhambi kwa kujipandisha, akitaka kujifananisha na Kristo, akitaka kujiweka juu ya Kristo. Na hivyo ndivyo dhambi iliingia humu ulimwenguni. Dhambi imeingia humu ulimwenguni kwa tendo moja la Lucifer kutaka kuwa juu ya muumba wake. Maajabu kabisa, maajabu. Lucifer akajifananisha na muumba wake, kwa sababu muumba wake, yani Kristo, alikuwa amejishusha, na Kristo ndiye aliyemuumba Lucifer. Na hata pia Kristo alivyoweza kujishusha huku duniani, Wayahudi sasa wanajifananisha na Kristo, na wanadamu wengi sana humu duniani wamejifananisha na Kristo. Wanasema Kristo ni mwanadamu kama sisi, ni mtu tu, ni nabii tu, tena ana mwanzo, kuna kipindi ndipo ameanza kuwepo, kwa hiyo ni kama mmoja wetu. Hili ni tatizo. Lakini ndugu yangu, unatakiwa kujua Kristo ni sehemu ya Roho mmoja wa milele iliyojishusha. Na maandiko yakitueleza kuhusu Kristo katika kitabu ni cha Waebrania, kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 1, kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 1 mstari wake ni wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 1 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu, neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye ameufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, chapa ya nafsi yake, akivichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akivichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Maandiko yanatueleza kwamba Kristo ni chapa ya nafsi ya Mungu. Ni chapa ya nafsi ya Mungu, yaani nafsi ya Mungu, chapa yake, mfanano wake ni Kristo. Kristo huko nyuma tunatakiwa kumtambua kama chapa ya nafsi ya Mungu, na ni yeye mmoja tu ambaye ndiye ni chapa ya nafsi ya Mungu, ndiye aliyekuwa na Baba katika uumbaji, na Baba ameumba kupitia Kristo. Yaani ni hivi, baada ya roho moja ya milele kujinakilisha, sehemu ya pili tunayorejelea kama Kristo, ndipo ilifanya uumbaji, ndipo iliumba. Na hapa ndipo tunaambiwa kwamba Baba aliumba kupitia Mwana. Yaani roho ni Kristo ndiye aliumba, lakini maandiko yanasema Baba aliumba kupitia Mwana, maana Baba ni roho moja wa milele na Kristo naye ni roho moja wa milele. Wakati Kristo akifanya uumbaji, ni Baba ndiye aliyekuwa akifanya kupitia Kristo. Na maandiko yanatuambia Kristo ni chapa ya nafsi ya Mungu. Kwa hiyo Kristo yuko sawa na yuko na hali zote na Mungu. Kama vile Mungu asivyo na mwanzo, Kristo hana mwanzo. Kama vile Mungu anavyojua yote, Kristo anajua yote. Kama vile Mungu anavyoweza yote, Kristo anaweza yote. Kama vile Mungu anavyopatikana kila mahali, Kristo anapatikana kila mahali. Kwa sababu yeye ni sehemu ya roho mmoja wa milele. Ila Kristo alijishusha, au Kristo na amejishusha. Kristo alijishusha. Na wengi wanaporejelea katika maandiko ya kuweza kumweleza Mungu pasipo kuelewa Kristo alijishusha, wanashindwa kuelewa. Mfano, tunapoulizwa kuna Mungu wangapi, maandiko yanaeleza wazi kwamba Mungu ni mmoja na yanamueleza Mungu mmoja. Maandiko yanatueleza kwa sasa Mungu mmoja anarejelewa kama Baba. Hebu tusome andiko hili niweze kukuonyesha jambo. Tatizo la viumbe hapa na kwa Kristo, ndugu zangu, tuweze kuwa wapole. Kristo ni siri ya Mungu.
Huko nyuma tulitoa masomo yanayosema tuwe wapole wakati tunapomjifunza Kristo, maana tunaenda kujifunza siri ya Mungu. Hebu tusome andiko hili. Andiko hili nalo limekuwa likitumika vibaya, na hasa watu wanaotumika kuelezea uungu pasipo kuelewa uungu wa Kristo vizuri. Nisome andiko hili, Wakorinto wa kwanza 8, Wakorinto wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6, twende mpaka mstari wake ni wa 7. Maandiko yanasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kwa maandiko yanasema kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, vitu vyote vimetoka kwa Baba. Anasema nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako na sisi kwa yeye huyo. Anasema mbali na Baba tuna Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Sasa huyu Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, maandiko yanatuambia vitu vyote vimekuwepo kupitia Yesu. Baba vitu vyote vimetoka kwake, na Yesu Kristo vitu vyote vimekuwepo. Na sehemu ya 7 ya fungu hili la Wakorinto wa kwanza 8 anasema bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Maandiko yakitueleza kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, hayaishii hapo. Yanatueleza kwamba yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo. Kwa hiyo tunaona kwamba Baba vitu vyote vimetoka kwake, na Kristo naye anasema vitu vyote vimekuwepo. Sasa Kristo anarejelewa naye ametoka kwa Baba. Sasa tukisema Kristo ametoka kwa Baba, tunamaanisha Kristo ametoka kwenye Roho mmoja wa milele. Kwa nini maandiko yanasema Mungu mmoja ni Baba? Hapa ndugu zangu, tunatakiwa kuelewa kujishusha kwa Kristo ili kutusilete ili mkanganyiko usiwepo, kwamba Kristo kwa sasa amejishusha. Kwa hiyo sasa hivi tukisema Baba, Baba ndiye amebaki katika ile asili ya kujishusha. Kristo leo amejishusha, ametoa ubinadamu, lakini Baba hakujishusha na kutoa ubinadamu. Kwa hiyo tukisema, tukirejelea Roho mmoja wa milele hapa tunamrejelea kama Baba ndiye amebaki katika ile asili. Ndipo sasa maandiko yanatuambia Baba ni Mungu mmoja, lakini si kwa kusema hivyo kwamba Kristo si Mungu na Kristo kwamba si Kristo ni sehemu ya Roho mmoja wa milele. Kwa hiyo sehemu moja ya Roho mmoja wa milele ilijishusha na sehemu moja ya Roho mmoja wa milele ilibaki pasipo kujishusha. Kwa maana ya kwamba ile sehemu moja ya Roho mmoja wa milele iliyobaki pasipo kujishusha ndipo tunairejelea kama Mungu mmoja, na sehemu moja yake iliyojishusha ndipo tunairejelea kama Kristo, na sehemu hii ambayo tunairejelea kama Kristo au kama Bwana ndiyo hii, kupitia hii vitu vyote vimekuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapofika hapo tunatakiwa tuweze kuwa makini katika sehemu hiyo. Tunatakiwa tuweze kuwa makini tunapojifunza sehemu hiyo. Hebu niweze kusema jambo hili kisha niweze kusoma nukuu kadhaa za roho ya unabii ziweze kuweka jambo hili bayana. Tusome niweze kusema jambo hili kisha nitasoma fungu alafu utaenda kwenye vitabu vya roho ya unabii. Hapa anasema kujishusha kwa Kristo kumetafasiriwa vibaya na viumbe. Kujishusha kwa Kristo hili limekuwa tatizo. Yaani Kristo kujishusha, sasa viumbe tumemtafasiri vibaya. Kujishusha kwa Kristo kumetafasiriwa vibaya kwa viumbe. Lucifer na malaika zake waliweza kutaka kujifananisha na Kristo pasipo kuelewa kwamba Kristo hata katika ile hali aliyokuwa nayo alijishusha, na Kristo ameanza kujishusha tangu mbinguni. Endelea kufuatilia mambo haya, tutayaweka hapo mbele katika somo hili. Na wanadamu nao wamepata tatizo lile lile la Lucifer. Yaani tatizo lile lile la Lucifer kutaka kujifananisha na Kristo ndiyo leo limekuwa tatizo la wanadamu. Jinsi leo wanadamu wameshindwa kuielewa asili ya Kristo vyema, ndiyo hiyo hiyo Imekuwa ni tatizo la wanadamu kushindwa kuelewa asili ya Kristo vyema. Na mgogoro haupo kwa Baba, mgogoro upo kwa Kristo. Na hapa kinachotakiwa kifundishwe kwamba Kristo ni Mungu katika hali zote, tena asiye na mwanzo. Huu ndio mgogoro wa viumbe. Na hapa ndipo tunatakiwa tuweze kutulia sana, Mungu aweze kutufundisha jambo hili. Kristo alijishusha ili kuwa mpatanishi wa viumbe. Sasa sikiliza nieleze mambo haya kwa ufupi ambayo nitayaweka mbeleni katika somo letu, lakini sina budi niweze kulifafanua hili jambo la kujishusha kwa Kristo, angalau picha ianze kujengeka katika fahamu ya akili zako kwamba Kristo alijishusha ili kuwa mpatanishi wa viumbe. Sasa sikiliza, kuna roho mmoja wa milele, kuna roho mmoja wa milele. Huyu roho mmoja wa milele anajua yote. Huyu roho mmoja wa milele anajua yote, hana mwanzo wala hana mwisho, na alikuwa anajua vitu vyote. Sasa huyu roho mmoja wa milele akiwa anahitaji kufanya uumbaji, kabla hajaweza kufanya uumbaji, huyu roho mmoja wa milele aliweza kuliona tatizo la dhambi. Aliweza kuliona tatizo la dhambi. Yaani Mungu tunayemrejelea Mungu ni roho mmoja wa milele. Sasa maandiko yanatuambia hivi kuhusu asili ya Mungu. Tusome hili fungu ndio nielezee mambo haya ili tuweze kwenda sambamba. Katika kitabu cha Waebrania 12:29. Waebrania 12 mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu linasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Maandiko yanatuambia kwa dhambi Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo kwa habari ya dhambi, Mungu wetu ni moto nini? Ulao. Kwa hiyo roho mmoja wa milele kwa dhambi ni moto ulao. Sasa wakati hii roho moja ya milele ikiwa inahitaji ifanye tendo la uumbaji, kabla haijalifanya tendo la uumbaji, ililiona tatizo la dhambi kwa viumbe. Kwa hiyo hii roho moja ya milele ingeliweza kuumba na ikabaki katika ile hali yake vile vile bila sehemu yake kujishusha, viumbe wangelitenda dhambi. Saa ile viumbe wangelitenda dhambi, wangelikufa. Wale viumbe ambao wangelitenda dhambi wangeliweza kufa. Sasa ili upatanishi utokee, ili hii roho moja ya milele iweze kuvisaidia viumbe wakati vitakapoweza kutenda dhambi, iweze kuvirejesha kwake. Hii roho moja ya milele ilijinakilisha. Alafu sehemu moja ya ile roho moja ya milele, hii roho moja ya milele ilijinakilisha, yani ilijigawa mara mbili. Sehemu moja ya roho moja ya milele ndiyo tunairejelea kama Mungu Baba, na sehemu nyingine ya roho moja wa milele ndiyo tunairejelea kama Kristo. Sasa sehemu hii ambayo tunairejelea kama Kristo ilibidi iweze kujishusha kutoka katika hali iliyo nayo, ili kusudi iweze kuwa mpatanishi kati ya sehemu moja itakayobakia ambayo kama Baba, sehemu moja itakayobakia kama Baba ili upatanishi utokee kati ya viumbe na Baba, ilibidi Kristo aweze kujishusha. Kristo ilibidi aweze kujishusha. Maana hebu utajaribu kutafakari jambo hili. Maandiko yanatuambia Mungu ni moto ulao, na ni wazi baada ya Mungu kuwa ameviumba viumbe na akaviachia uhuru wa kuchagua, yani viwe huru, tunaona tatizo la dhambi likiwa hapo. Tunaona Lucifer katenda dhambi na malaika wengine akaweza kuwarubuni na wenyewe akatenda dhambi, yani wakamwasi Mungu. Sasa sikiliza, Lucifer baada ya kutenda dhambi asingeliweza kumkaribia Mungu Baba. Asingeliweza kumkaribia Mungu Baba, angekufa pale pale, kwa sababu Mungu Baba yeye ni roho mmoja wa milele na ni moto ulao. Kristo naye ni moto ulao, lakini Kristo ili sasa hivi viumbe viweze kurejeshwa kwa Mungu, ilibidi Kristo, yani sehemu ile ya pili ya roho ya milele, ijishushe. Kwa hiyo Kristo aliweza kuhojiana na Lucifer, lakini Kristo naye ni moto ulao. Hapo alikuwa amejishusha, aliweza kuhojiana naye na Lucifer, na huo ulikuwa ni mpango wa roho mmoja wa milele kuweza kuweka upatanishi, kwamba ili Mungu aweze kuvishughulikia viumbe, Ilibidi sehemu moja ya roho mmoja wa milele, yani sehemu moja ya Mungu iweze kufanyika kuwa upatanishi. Na sasa sehemu hii ilipoweza kufanyika kuwa kama upatanishi, yani Kristo alipojifanya mpatanishi kwa ajili yetu sisi viumbe. Sasa hapo tukatafsiri hilo jambo vibaya, na Lucifer akatafsiri jambo vibaya pasipo kujua. Wakati Kristo alipokuwa amejishusha tangu mbinguni, ilikuwa ni kwa ajili yake na kwa manufaa yake. Nisome nukuu chache hizi kuhusu kujishusha kwa Kristo. Nisome nukuu chache kuhusu hizi kujishusha kwa Kristo kwamba au kuhusu upatanishi wa Kristo. Nukuu hii inatoka katika Review and Herald. Review and Herald ya Aprili 5. Review and Herald ya Aprili 5 mwaka 1906 aya ya 5. Review and Herald ya Aprili 5 mwaka 1906 aya ya 5. Anasema tangu milele Kristo alikuwa mpatanishi wa agano. Tangu milele Kristo alikuwa ni mpatanishi wa agano. Kwa hiyo Kristo ni mpatanishi wa agano tangu milele. Agano la nini? Agano la viumbe kuvunja sheria ya Mungu, ambaye angeliweza kuvipatanisha viumbe na Mungu ni Kristo. Mungu yeye ni moto ulao. Mungu asingeliweza kuja moja kwa moja kwa viumbe waliovunja sheria yake. Mungu angekuja moja kwa moja kwa viumbe waliovunja sheria yake. Viumbe waliovunja sheria yake ingebidi wafe na upatanishi usingekuwepo. Sasa ili roho ndio tunaona kwamba Kristo ni siri ya roho moja ya milele. Roho moja ya milele kabla ya kuumba na kabla ya kukomboa ilijigawa mara mbili. Sehemu nyingine kama Kristo ikawa ni mpatanishi, na sehemu ile kama Kristo kwa kuwa na yenyewe ni moto ulao ilianza kujishusha. Na hii ndiyo maana hata Kristo hakuja kwetu hapa na ule umbo alilo nalo, tungekufa wote. Ilibidi aje auchukue ubinadamu ili aje awe mpatanishi. Mpatanishi. Na wakati anapopatanisha anakuwa katika hali zetu. Na hata kule mbinguni Kristo alikuwa yuko katika hali, ameanza kushuka, yuko katika hali ya umalaika. Na hata Lucifer aliweza kujifananisha na yeye. Lakini hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kutupatanisha, ya kuwapatanisha viumbe. Haya, nukuu nyingine ya pili natoa. Selected Message ya kwanza 250. Selected Message ya kwanza 250. Anasema Selected Message ya kwanza 250 anasema Kristo aliteuliwa katika ofisi ya mpatanishi tangu uumbaji wa Mungu, akitengwa tangu milele kuwa mbadala wetu na mdhamini. Kwa hiyo roho mmoja wa milele alikuwa na siri. Alipoliona hili tatizo la dhambi, sehemu yake moja ilitengwa ili iwe upatanishi. Sasa sehemu hiyo iliyotengwa kuwa upatanishi wetu, yani Kristo, ilijishusha na ili tupatanishwe. Na hata sasa tunapomrejelea Baba kama Mungu mmoja, Kristo ana zile zile heshima za Baba, ila amejishusha. Na huo ndio ufunuo wa uungu. Ufunuo wa uungu. Kristo ni sehemu ile ile ya uungu wa Mungu Baba iliyojishusha. Kwa hiyo tangu mwanzo Kristo amewekwa kwetu ili awe mpatanishi. Na japokuwa Kristo amejishusha, na alianza kujishusha tangu mbinguni, na sasa akajishusha huku duniani. Na sasa akajishusha huku duniani, anatakiwa kupata heshima zile zile. Na hata sasa hivi Kristo alipojishusha, hebu nisome fungu hili. Alipojishusha akatoa ubinadamu. Tusome katika kitabu cha Timotheo. Kitabu ni cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu naye ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa sasa hivi Kristo ametoa ubinadamu. Kwa sasa hivi Kristo ametoa ubinadamu, lakini zingatio kuu, Kristo akitoa ubinadamu, Kristo Yeye ni sehemu ya roho mmoja wa milele iliyojishusha. Na tumshukuru Mungu sana kwa tendo hili. Bila tendo hili la Kristo kujishusha, upatanishi usingewezekana. Na japokuwa Kristo amejishusha, maandiko yanataka tutambue CV yake. Yaani yanataka tuitambue CV yake vyema kwamba yeye ni Mungu, tena ni wa milele, hana mwanzo. Sasa Kristo kwa kujishusha, viumbe wametafsiri vibaya, ana mwanzo, amekuwepo, wakati amejishusha ili ukombozi wetu uwezekane. Kwa sababu Baba ni moto ulao, Mungu ni moto ulao. Ile roho moja ya milele isingelijinakirisha, uumbaji usingefanyika na ukombozi usingefanyika. Kwa hiyo kupitia kwa roho moja wa milele kujinakirisha, na zikawepo sehemu mbili. Sehemu moja ya roho moja wa milele tunairejelea kama Mungu Baba, na sehemu nyingine ya roho moja wa milele tunairejelea kama Mungu Mwana. Sehemu ya pili ya roho moja wa milele ambayo ni Kristo ikajishusha ili upatanishi uwepo na sehemu hii moja iliyobaki. Sehemu moja iliyobaki kama Baba ikabaki katika ile hali ya moto wa milele. Sasa ili viumbe viweze kupatanishwa na hii sehemu moja iliyobaki kama Mungu Baba, ikabidi sehemu hii ya pili ijishushe, ili wakati viumbe hivi kama vikiweza kutenda dhambi viweze kupatanishwa na Baba. Tumshukuru Mungu Baba, asante sana Baba kwa ajili ya tendo hili la ajabu, maana tusingeliweza kupatanishwa. Sasa Kristo akiwa amejishusha na ametoa binadamu, Kristo sasa tunamtambua kama mwanadamu, lakini ni mwanadamu ambaye ndani yake uungu umechanganyikana na ubinadamu. Na ndiyo maana maandiko yanatakiwa, tunatakiwa kumtambua hivi Kristo. Katika kitabu cha Mathayo, hebu twende pale katika kitabu cha Mathayo. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 1 mstari wake ni wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye utamzaa mwana, nao atamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Ilikuwa imetabiriwa Kristo atakapozaliwa aitwe jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Yani Mungu ameweza kukaa na sisi kwa tendo la Kristo kuja kuutwaa mwili. Kwa hiyo hapo Mungu ameweza kukaa na sisi. Kwa hiyo Kristo ni Mungu pamoja na sisi. Bila tendo hilo Mungu asingeliweza kukaa na sisi, maana Mungu ni moto ulao. Sasa umakini upo hapa kwa Kristo. Wakati Kristo anatabiriwa kuzaliwa, ilitakiwa tumtambue katika mambo yafuatayo. Akiwa amezaliwa na akiuchukua utoto na akiuchukua uwanadamu, maandiko yanataka tuweze kumtambua Kristo katika asili hii. Katika kitabu ni cha Isaya 9 mstari wake, Isaya 9 mstari wake ni wa Isaya 9 mstari wake ni wa 6. Hebu twende hapo. Maandiko yanasema mtoto huyu atakapozaliwa na akitoa binadamu tumtambueje? Isaya 9:6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ni kwa ajili ya nani? Yetu. Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maandiko yanatuambia huyu mtoto tuliyepewa, japokuwa ni mtoto na ni mwanadamu, lakini tuwe makini, huyo mtoto tunatakiwa tumtambue kwa vyeo vifuatavyo. Yeye uweza wa kifalme uko begani mwake, katika bega lake Yesu, japokuwa amefanyika mwanadamu, anao uweza wa kifalme, na maandiko yanatuambia naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Yeye ndiye mshauri wa ajabu, hayupo mshauri kama yeye. Yeye pia ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, mighty God, na ni Baba wa milele. Sasa hizo ni CV za Yesu. Kuwa makini na CV za Yesu hizo zinazosema, tunatakiwa tuweze kumtambua hivyo. Na ndiyo Isaya Isaya 7 mstari wake wa 14, na hapo ilikuwa imetabiriwa, anasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanamume, naye utamuita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na Kristo kufanyika mwili, hapo ni siri kuu ya utauwa. Wakorinto wa kwanza 3:16 anasema, Wakorinto wa kwanza 3:16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Maandiko yanasema siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili na akajulikana ana haki katika roho, na akaonekana na malaika. Akaonekana na nani? Na malaika. Kwa hiyo Kristo ni Mungu aliyedhihirishwa katika nini? Katika mwili. Kwa hiyo Kristo amejishusha kwa ajili yetu. Sasa japokuwa Kristo amejishusha kwa ajili yetu, heshima anazozistahili Kristo ni zile zile anazostahili Mungu Baba, na haitakiwi kupelea hata kidogo. Na hichi ndicho Lucifer alitakiwa kukijua. Japokuwa Kristo alikuwa amejishusha, ni mnyenyekevu, mpole, Lucifer alitakiwa kuelewa kwamba Kristo aliyejishusha heshima zake ni zile zile za Mungu Baba, maana Kristo ni sehemu ya Roho mmoja wa milele. Tuone jambo hilo katika Yohana Injili 5. Yohana Injili 5, kitabu cha Yohana Injili 5. Yohana Injili 5, tusome mstari wake. Yohana Injili 5, tusome mstari wake. Yohana Injili 5, tusome mstari wake ni wa 22 na 23. Yohana Injili 5 mstari wa 22 na 23 anasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana amheshimu Baba aliyempeleka. Watu wote wanatakiwa wamheshimu mwana vile vile wanavyomheshimu Baba, vile vile, hakuna upungufu. Heshima ni ile ile na uungu wake ni ule ule, uwezo wake wa Yesu ni ule ule wa Baba, na uwepo wake hauna mwanzo vile vile kama Baba asivyo na mwanzo. Ndiyo tunaona kwamba sehemu moja ya Roho mmoja wa milele ilijishusha, na ni kwa ajili yetu. Isaya anatuambia, Isaya 9:6, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, mmepewa mtoto mwanamme, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kwa hiyo sehemu moja ya Roho mmoja wa milele ilijishusha, na ilijishusha ili ukombozi ufanyike na uumbaji ufanyike. Na tunaona kwamba baada ya Roho mmoja wa milele kujinakilisha, sehemu moja ya Roho mmoja wa milele ilipitia mabadiliko na ili kuweza kutukomboa sisi na uumbaji uweze kufanyika. Sasa nisome nukuu chache hizi za roho ya unabii. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomjifunza Kristo, Kristo ni sehemu ya Roho mmoja wa milele iliyojishusha. Kwa sasa hivi Kristo tukimjifunza sasa hivi, kwa sasa Kristo amejishusha. Tena ametoa ubinadamu, lakini Baba amebaki katika ile hali. Ndiyo maana tunaposema Mungu mmoja kwa sasa, roho ya unabii na Biblia mara nyingi vinarejea kwa Baba. Viki hiyo ikituonyesha kwamba Baba ndiye amebaki katika hali ile ya uungu safi, lakini Kristo yeye amejishusha. Na japokuwa Kristo amejishusha, tunatakiwa kwamba kuelewa Kristo na yeye alikuwa ni sehemu ya uungu safi. Alikuwa ni sehemu ya uungu safi ambaye amejishusha kwa ajili yetu. Mambo hayo tutayafafanua makini huko mbele. Labda niweze kusema jambo hili. Niweze kusema jambo hili katika kitabu hiki ni cha, niweze kusoma nukuu hizi chache ili tuweze kufunga kuhusu Kristo.
Nukuu ya kwanza hii inatoka katika Selected Message ya kwanza 247 aya ya 3. Selected Message ya kwanza 247 aya ya 3 anasema, ulimwengu umefanywa na yeye, na bila yeye chochote kisingeweza kufanyika. Anasema kama Kristo ameumba vitu vyote, amekuwepo kabla ya vitu vyote. Maneno haya yako kwa uwazi zaidi kiasi kwamba mmoja wetu hatakiwi kuachwa akiwa na shaka. Kristo alikuwa Mungu kimsingi na Mungu katika upeo wa juu, alikuwa pamoja na Mungu milele zote. Mungu mwenye kuhimidiwa milele, Mungu mwenye kuhimidiwa milele, anayestahili baraka milele na milele. Nukuu nyingine inatoka katika kitabu cha Sign of the Times, Sign of the Times ya Agosti 29 ya mwaka 1900. Anasema katika kuongelea uwepo wake kabla, Kristo anachukua akili zetu kutoka kwenye siku zisizo na tarehe. Anatuhakikishia kwamba hakukuwepo na muda ambapo yeye hakuwa ameshikamana na Baba. Hakukuwepo na muda wowote huko milele, hakuwepo eti Baba alikuwepo mwenyewe, Kristo hakuwepo. Hakuna muda kama huo. Roho ya unabii inasema hivyo. Hiyo ni Sign of the Times ya Agosti 29 ya mwaka 1900. Nukuu nyingine inasema kwamba, nukuu nyingine ni ya Sign of the Times, nukuu nyingine ni ya Sign of the Times ya Mei 3, Sign of the Times ya Mei 3 ya mwaka 1999 inasema mwaka 1929. Pia unaweza ukaipata hii katika SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 440 aya ya 5. Nukuu hiyo unaweza kuipata hapo. Anasema uwepo wa Kristo kabla ya kujishusha kwake haupimwi kwa namba. Uwepo wa Kristo kabla ya kujishusha kwake haupimwi kwa namba, yaani huwezi kuupima, uwepo wake haupimiki. Haya, nukuu nyingine inatoka Sign of the Times, Sign of the Times ya Agosti 2 ya mwaka 1905 ukurasa wa 10. Anasema kwamba kutoka milele zote Kristo alikuwa ameunganika na Baba na aliweza kuchukua yeye mwenyewe asili ya ubinadamu, lakini bado ni mmoja na Baba. Zingatia, japokuwa Kristo amechukua asili ya ubinadamu, lakini yeye ni mmoja na Baba. Yeye ni mmoja na Baba. Nukuu nyingine inatoka kwenye kitabu cha Counsel to the Parents and the Teacher and the Student. Counsel to Parents, Teachers and the Student. Mashauri kwa wazazi, walimu na wanafunzi. Ukurasa wake ni wa 13. Hapo anasema kwamba katika neno la Mungu tunajifunza kuhusu ukombozi wetu, kile ambacho umegharimu. Anasema umegharimu yule ambaye tokea mwanzo amekuwa sawa na Mungu Baba. Anasema kwa ukombozi wetu umegharimu yule ambaye alikuwa mwanzo sawa na Mungu Baba. Kwa hiyo Yesu amekuwa mwanzo sawa na Mungu Baba. Katika nukuu hii pia ninayokwenda kuimalizia hii inatoka kwenye kitabu cha kinaitwa Faith I Live By, imani ninayoishi kwayo. Na mimi hii ndiyo imani ninayoiamini, imani ninayoisimamia, imani nitakayoitetea, imani ambayo kwayo niko tayari hata kwa neema za Mungu, lakini niko tayari kwa neema ya Mungu na uwezo wa Mungu hata kuweza kuifiria. Faith I Live By, kitabu kinaitwa Faith I Live By, Faith I Live By 46, ukurasa wake ni wa 46, aya yake ni ya 5. Anasema kwamba Yesu alikuwa Mungu kimsingi, Kristo alikuwa Mungu kimsingi, na katika upeo wa juu alikuwa pamoja na Mungu kutoka milele zote, Mungu juu ya vyote, mwenye kuhimidiwa milele. Anasema Bwana Yesu Kristo Mwana wa kimungu wa Mungu amekuwepo kutokea milele, lakini akiwa ni nafsi inayojitegemea kando na Baba, lakini akibaki kuwa mmoja na Baba. Anasema utukufu wa mbinguni umekuwa ukimstahili. Anasema alikuwa ni kamanda wa mbinguni, viumbe vyote vya mbinguni vilitakiwa viweze kutoa. Anasema alikuwa ni kamanda wa mbinguni ambaye alitakiwa aweze kupokea heshima ya malaika wote wa mbinguni. Heshima hiyo ilikuwa ni haki yake. Katika First I Live by 46, First I Live by 46 mstari wa 6 anasema Kristo alikuwa pamoja na Mungu asiye na mwanzo na anayejua yote. Anasema hivi kwa Kiingereza, he was equal with God, infinity and omnipotent. Sawa. Kwa hiyo Yesu ni wa milele. Kwa hiyo ndugu zangu, Kristo ni wa milele, hana mwanzo wala hana mwisho, lakini alijishusha kwa ajili yetu. Mungu akubariki wakati tunapoendelea na vipindi vingine vya somo letu hili linaloitwa Ufunuo wa Uungu Leo. Mungu akubariki sana. No, basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa neema yako na uwezo wako. Umekuwa pamoja nasi, umeweza kutusaidia. Tunapoendelea kujifunza masomo haya, endelea kutufafanulia na endelea kutupa nguvu ya kuwa karibu na wewe na kufanya ya kupendezayo. Tunaomba uzidi kutufunulia masomo haya, hata mpenzi wangu mtazamaji zidi kumfunulia yaelewe mambo haya. Tunaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
Mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.